Naam, mtazamaji, bado tunaendelea kunyonya utamu wa makala haya ya TBT, na nikiangalia saa yangu hapa hivi naona saa 2 dakika 25 zimepata kukatika hapa Nairobi na viungani mwake, na kwa sasa niko naye mwakilishi wa wanawake ama tu nimwite mbunge wa kaunti ya Embu. Hivyo ndivyo ambao wanajulikana kwa sasa, lakini ni mtarajiwa, anagombea kiti chenyewe kutoka upande wa Embu, anakwenda kwa jina Bi Susan Gitari. Ananisaidia katika uchambuzi wa magazeti haya ambayo naona siku ya leo headline zimebeba uzito. Raila, no joint primaries for Azimio parties. Hapa hivi ni kila chama kiingie pale kwenye ground, alafu mtu afanye uchambuzi wake. Alafu nikiangalia pale chini gazeti la The Star bado naona hundreds of motorbikes seized in crackdown. Inakuwa ni habari ngumu kwa wanabodaboda. The Beast of Forest Road ndo huyu hapa amepigwa picha, mtu ambaye anafanya watu wa bodaboda walie. Huyu akashikwa na watu wa bodaboda kwa sasa wanaweza mpeleka kotini wao wenyewe. The hardliners, with only 30 days remaining to deposit coalition deals with party registrar, some political operatives are either aiding or impending alliance building. Takuwa nikikusomea zaidi katika uchambuzi huu wa magazeti. Kumbuka siufanyi peke yangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza, niko naye Mheshimiwa Bi Susan Gitari. Nakupa nafasi Bi Susan Gitari wasalimie watazamaji wetu wa KUTV, waeleze asubuhi yako imekuwa vipi, na sijui kama ulitoka Embu leo ama unaishi hapa Nairobi.
Asante sana Ojwang.
Naam.
Kwa majina anaitwa Susan Gitari. Mimi ni mgombea wa kiti cha MP pale Embu County, na ninashukuru sana, ni mara yangu ya kwanza kufika hapa KUTV.
Ukweli. Na Nairobi?
Nairobi si mara ya kwanza.
Oh, ni kwa sababu ulifika mapema sana. Nilikuwa uliza kutoka Embu. Ama barabara zimekuwa shwari sana huko siku hizi ni nywe.
Si, tunaweza sema ndio, lakini pia wakati ni muhimu.
Pengine kabla hatujaingia katika uchambuzi huu wa magazeti, unaweza kunieleza mbona kiti cha mbunge wa kaunti? Mbona si kingine chochote?
Asante sana. Kiti mimi nilipokuwa nakuwa ama nilipokuwa mdogo, mamangu alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaenda mtoni. Akienda mtoni anaenda na mitungi pale, anachotelea maji, alafu anarudi like 5:30 hivi.
Ukweli. Ukweli.
Anakuja kutuamsha asubuhi na mapema.
Asubuhi. Kwa hivyo alitoka huko kabla ya saa 11:30 kufika.
Naam. Anakuja asubuhi kutuamsha tuelekee mtoni kuchukua zile mitungi tulete nyumbani. Na usisahau tunaenda shuleni.
Kwani kitambo kulikuwa kuzuri aje?
So
Unaacha mitungi huko na itapatikana tu.
unachukua ile mitungi unaleta nyumbani, kisha unaelekea shuleni. Na ukielekea shuleni unabeba hiyo jerrycan ya 5 liters ili upate maji ya kwenda kupeleka wapi? Ya kwenda kupeleka shule uweze kupata lunch yako.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Nilikuwa najiuliza kwa nini haya yafanyika na tunalipa tax.
Hata nyie mlikuwa mnabeba lunch na kale kasuku.
Sasa kwetu tulikuwa tunapikiwa chakula hapo ilikuwa inaitwa supru. Najua sijui kama waweza ielewa wewe.
Oh.
Lakini najua watu wa Embu wanaelewa.
Niliweza kuielewa hiyo.
So nilikuwa najiuliza sana kwa nini haya yanafanyika. Niliposoma na kwa mkubwa nikakuja kujua kwamba ni representation ambayo sio mzuri. Watu ambao tunaochagua pale hawana ujuzi wa yale ambayo tunayapitia. Namba 2, kuna wanawake wengi sana ambao wako pale Embu, wao ni young mothers. Na wapongeza wanawake manake tuko katika hiki kipindi cha kuwasherekea.
Bado tunaendelea kuwasherehekea.
Naam.
Na hadi wewe ni mwanadada.
Naam. So naam.
Na ndio maana unajitokeza usaidie wanadada. Aya, endelea. Ulikuwa niambia kuhusu vile unasaidia.
Hao wanawake ambao ni single mothers, young mothers ni wengi sana. Na ninataka nikiingia mahali pale niweze kuwapea skills kama vile waweze kutumia mikono yao maybe kutengeneza nguo kama hiyo suti ambayo umevalia
Ukweli. Hii kwanza, hii noma hivi inatoka pale Jemo Design, duka la Instagram.
kabisa. Kwa hivyo tukiwasaidia wanawake pale nyumbani pia ekonomi yetu pia ina thrive. Pia kuna talanta mingi sana. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo ninataka kuendea kiti cha uwakilishi wa wanawake. Kuna viti zingine mingi sana, kuna MCA, kuna Member of Parliament, lakini mimi nikiwa mwanamke na mambo ambayo niliyapitia pale nyumbani, ninataka kuleta mabadiliko Embu katika wanawake.
Ukweli. Kuna constituencies ngapi pale Embu?
Kuna constituencies 4 pale Embu, that is Runyenjes constituency, Manyatta constituency, Mbeere South na Mbeere North.
Kwa hivyo wewe uliona mi badala ya nene nilikuwe mbunge wa Mbeere ama Runyenjes, nikuwe tu mbunge wa hizo constituencies zote.
Naam, na niweze kuwakilisha wanawake.
Ukweli kabisa.
Naam.
Haya basi, tuingie pale katika uchambuzi wa magazeti. Naona katika gazeti la The Standard unaongea kuhusu relief as experts say COVID-19 no longer a threat. Ukurasa wa pili wa tatu gazeti la The Standard, na ni jambo ambalo litasaidia ama litawafaa wengi na takuwa tukiliguzia ni baadhi ya mambo ambayo yako katika gazeti la The Standard. Vile vile naona 7 billion Thiba Dam ready for filling up. Hii dam ya Thiba iko karibu na kwenyu kule upande wa Kirinyaga, na sijui kama maji yake yanasaidia watu wa kwenyu.
Kirinyaga. Naam. Yeah, yanasaidia. Manake kwanza tukiangalia katika Mbeere South constituency, Embu County imepakana
Kirinyaga.
na Kirinyaga on the west, ikapakana na Wameru, Tharaka Nithi that is, Kitui.
Wa Meru.
Kwa hivyo na Kirinyaga sana sana. Kwa hivyo tukiongea about Thiba, inasaidia sana, hii maji inaweza pia saidia watu wa Embu, especially watu wa Mwea Ward. Naam.
Sisi watu wa Nairobi tunashangaa tunakaribiana na nani? Tunakosa maji kila wakati.
Msijali.
Nairobi Water jana wanasema hakuna maji leo. Nashangaa kwani jana kulikuwa. The Beast of Road Forest hapa hivi namuona Zachary Nyaoga Obadia, the border border operator who has been identified by police as the mastermind of a gang that sexually harassed a Zimbabwean diplomat, leading to a nationwide crackdown on the sector. Haya yote yanaandikwa katika ukurasa wa 12 na 13 gazeti la Daily Nation. Haya yote yanaweza kuwa ubaya wa huyu mama uliweza kuoshwa na ubaya ambao alifanyiwa, ya kwamba kwa sasa hakuna mtu ambaye anaongelea swala nzima kuhusiana na vile ambavyo gari la huyu mwanadada kutoka upande wa Zimbabwe liliweza kugonga mtu. Yale ambayo yanaongelewa ni ule unyama uliotendwa hapa hivi. Je, Wakenya tuko na tabia mbaya ambayo ni ya kuchukua sheria mikononi, na jambo kama hili linaumiza sekta nzima, lakini sekta hii kuumia Kenya nzima, unadhani ni haki ama ni nini serikali ingefanya tofauti ili bado tuweze kuwasaidia hawa wanaboda wao wawe wasafi kiasi, kwa sababu ni kama ni wachafu, lakini wawe wasafi kiasi, kwa sababu katika hii sekta ya bodaboda unapata hadi wezi wako pale ndani, wahalifu wa kila aina wanajificha pale ndani, lakini ndani yake bado kuna watu wazuri ambao ni wa bodaboda, kuna watu wamekwepa uhalifu wanajaribu kusaka tuma.
Naam. Naam. Naam.
Nini tofauti serikali ingefanya ili kupata kuwasaidia wote bila kuwapiga upanga?
Mwanzo kabisa, Ojwang, ni jambo la kuhuzunisha sana kuona kuwa kijana ambaye amelewa na mama, ako na dada ambaye ni mama, na anaweza pia pata mtoto ambaye ni mama kufanya jambo kama hili kwa msichana mdogo hivi.
Ukweli.
Ni jambo la kuhuzunisha sana.
Anaweza kuwa na bibi.
Anaweza kuwa pia na bibi, na si jambo mzuri hata kidogo, si kupendezwa na hayo hata kidogo. Na niseme kwamba Rais Uhuru Kenyatta alifanya jambo mzuri sana kwa sababu uliona alieka, yes, sijui nitaweka je na Kiswahili.
Ukweli. Aliweka mambo paruanja. Kama wewe ni mtu ambaye hautimii kufika barabarani na unaendesha bodaboda, basi utoe bodaboda yako barabarani ukae nyumbani.
Naam. Ndio. So hiyo itawezesha wanabodaboda wajue kazi yao. Kazi yao sio kwenda kuuliza kwa nini mtu amegonga mtu barabarani. Hiyo tuachie askari.
Hiyo ni kazi ya polisi.
So kwa hivyo mimi nina support kabisa vile ambavyo Uhuru amefanya. Na najua kuna wengine wataenda wakisema naam, hii venye Uhuru amesema ama rais wetu amesema motorbikes zikuwe barabarani
Ukweli. Ile crackdown ipate kuendelezwa.
zinahuzunisha ama zinafanya hawa watu wa bodaboda waweze kuweka kazi yao ikue chini.
Ukweli.
Lakini hili ni wacha tuite discipline. Hakuna mtu mwingine atataka tena Kazi yake isimamishwe.
Ukweli.
Kwa hivyo kila mtu atakuwa anafanya mambo yake akiwa Naam.
Watachukua leseni, watachukua bima ama insurance.
Naam.
Hali ya masomo iko aje pale katika kaunti ya Embu?
Hali ya masomo, wacha tuseme tunajaribu.
Mnang'ang'ana.
Tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana.
Nauliza hivyo kwa sababu naona hapa hivi waziri wa elimu anasema kwamba KCPE results to be out in 2 weeks, says Magoha, marking began on Monday. Ya kwamba kutoka Jumatatu walipomaliza mtihani karatasi ya hesabu ama hisabati, Kiingereza na ile insha ya Kiingereza siku ya kwanza walishasahihisha yote, na ina maana kwamba Aprili hawa wataingia katika kidato cha kwanza, na kuna wale ambao walimaliza darasa la sita wataingia kidato cha kwanza pia.
Sayansi, Kiswahili. Naam. Naam.
Nyinyi kama Embu mko tayari kuwa na darasa mbili za form 1 katika shule ambazo ziko pale?
Wacha tuseme tuko tayari kwa sababu hakuna jambo lingine tunaweza fanya kwa sababu hii COVID-19 iliguza kila mtu.
Ukweli.
Kwa hivyo mambo kama haya yakikuja lazima tuyapokee kwa mikono yote miwili na tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza endelea pia.
Ukweli.
Naam.
Wanasema kuhusu the good, bad and ugly of Ruto's tour abroad. Hili ni gazeti la The Standard. Haya magazeti tunayapita hivi, tunatoka hili tunaingia hili, alafu by the time tunamalizia magazeti haya yote, watazamaji watakuwa washajua ni gazeti lipi, watajishikia nakala yote.
Naam.
For Ruto, his 10-day trip to the US and UK has been great success, but to others it has exposed his underbelly and slowed down Kenya Kwanza campaigns. Wewe unahisi kwamba ziara hii ya naibu rais katika mataifa ya nje akiwa katika kusaka ama katika sakasaka za kura za tarehe 9 Agosti, unaona kama zimemsaidia na pia ile kambi yake ya Kenya Kwanza ama imeumiza?
Wacha tuseme anapoenda kutafuta, anaenda pia kutafuta vile ambavyo atakuja kufanya siasa zake, lakini tunaona kwamba pia the Right Honorable Raila Odinga pia anapanga yake.
Anapanga yake.
Kwa hivyo hapa hatuwezi sema ni yepi yameanguka, ni yepi yamepanda. Acha tuseme tu zote ni strategies.
Ukweli. Ukweli.
Naam.
Na kila mtu ako na yake.
Kila mtu ana yake.
Katika strategies na mambo kama yale, wewe kama mgombea kwa sasa uko katika chama gani na strategy gani ndio ilifanya uende katika kile chama na sio chama cha ODM ama Jubilee ama kingine?
Naam, mi niko nagombea kiti cha Woman Rep na ticket ya Jubilee. Manake naona najua kwamba ama ninatambua kwamba my manifesto na yale ambayo ya Jubilee inaandamana, zinapelekana.
Zinapelekana. Lakini Jubilee isimamishi mtu kama rais.
Naam.
Manifesto yako itakuwa itapelekwa kwa ODM.
Ojwang, pale Embu hatuchagui chama, tunachagua mtu.
Ukweli.
Tunachagua leader ama kiongozi ambaye anaweza leta maendeleo, ila si chama, kwa sababu si chama kitafanya kazi. Naam.
Nini na nini unawaahidi wale? Ama nini na nini unataka kubadilisha kule upande wa Embu?
Kama nilivyosema hapo mbeleni nilipoanza, kule Embu wanawake wanaumia migongo sana. Na kama bado wanaendea, naam, bado wanaendea maji huko mtoni.
Bado wanaendea maji mtoni kama vile uliendea ukiwa mtoto mdogo?
Na ujue Embu tuko na dams karibu out of the 7 we have five dams around Embu. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo ni vile tu hatuna uwakilishaji mzuri. So number 1, nataka huo wakati ambao mamangu alikuwa anatumia kwenda mtoni, hawa mama wanaweza tumia kwenda kutafuta jambo lingine ama kufanya kazi nyingine kama ya ukulima na kazi nyingine.
Ukweli.
Na watoto pia, hiyo wakati nilikuwa naamshwa asubuhi na mapema, huo wakati watoto watumie kusoma ili waweze kusaidia
Ukweli.
nchi yetu yote ya Kenya.
Ukweli.
Hiyo ni namba moja. Namba 2, ninataka pia kuna talanta mingi sana pale Embu. Na unajua mtu akifanya jambo ambalo ako talented, anafanya kwa moyo wote.
Ukweli.
Kwa hivyo pia ninataka kuinua zile talanta ambazo ziko pale Embu. Na pia wanawake ambao wako single, wanawake ambao ni young mothers, isikae kama ni punishment. Nataka pia kuwainua ili hizo skills waweze kuwa kujikimu, waweze pia kukimu watoto wao na kuwasomesha.
Ukweli. Ukweli.
Naam.
Kuna baadhi ya kina mama ambao wanasema kazi yao ni kukandamizwa sana na KRA. Huu ni ukurasa wa ngapi? Ni ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation. Keroche accuses KRA of crippling it with closures. Kufikia sasa inasemekana kwamba hawa wana Keroche ama kampuni hii yake Bi Tabitha Karanja iko na deni ya shilingi bilioni 22 za ushuru, na inasemekana kwamba kufikia sasa wameshaweza kufunga kwa sababu wao wanasema hawana, sio hizi zote, hizi pesa ni mingi sana, sio zile ambazo wao wako nazo. Na kufikia sasa tunabaki tukijiuliza, je, njia kama hizi hazitaweza kuumiza, kukandamiza na kufunga viwanda hapa nchini? Usisahau ya kwamba kampuni kama vile Keroche ambacho ni kiwanda, watu wengi wameajiriwa pale. Kuna wale wameajiriwa kufanya kazi pale, kuna wale wanapata pato kutokana na zao ambalo linapatikana pale Keroche. Je, uchumi wetu hauko katika hatari wakati ambapo tunawekea watu ushuru kama huu, wakati ambapo hadi ni kina dada ambao wako katika kuendesha kampuni zenyewe?
Wacha tuseme ushuru ni vizuri kulipa kwa sababu bila ushuru tena hatuna economy ambayo ni mzuri. Lakini pia ushuru ambao una sijui niweke aje kwa Kiswahili.
Unaendelea kuimarika ama unapungua?
Ushuru ambao unaendelea kuimarika ama ushuru ambao unaendelea kukandamiza.
Kwa hivyo ni ushuru.
Yes.
Ushuru unakandamiza uchumi.
Naam. Si vizuri. Kwa hivyo
Lakini unaona hizi kama ni siasa ama ni biashara tu. Usisahau ya kwamba kufikia sasa huyu Bi Tabitha anawania kiti cha seneta pale upande wa Nakuru.
Naam. Naam.
Wadadisi wa kisiasa wanasema ya kwamba mwaka huu wa 2022 Nakuru ni ya pombe ama Nakuru ni ya walevi. John Mututho ambaye aliwahi kuleta zile sheria za Mututho, hata yeye anawania kiti hicho cha seneta.
Ukweli.
Na Tabitha Karanja ambaye anatengeneza pombe anawania kiti hicho hicho.
Hicho hicho.
Je, hii inaweza kuwa bado ni siasa?
Naam, huwezi jua, yaweza kuwa ni siasa pia, but huwezi jua. Hatuwezi, kwangu mimi siwezi nika kuwa 100% kuwa ni siasa ama ni biashara, kwa sababu kila mtu ana interest.
Kufikia sasa unahisi ya kwamba nyinyi kama wanawake mnapewa nafasi ambayo ni sawa hasa katika vyama tofauti tofauti ama mnakandamizwa ki?
Sitaongea kuhusu vyama vingine, lakini katika chama cha Jubilee sisi wanawake tunapewa chance. Ukiangalia pale katika tuko na Women League ambayo inaongozwa na Fatima Gedi. Tunapewa nafasi ya kujituma na tunapewa pia nafasi ya kuchukua. Kama mimi ni a young woman, ni young woman, lakini nimepewa hiyo nafasi ya kuweza kutimiza ndoto zangu kupitia Jubilee Party.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Naam.
Haya, inakuwa shwari tena kabisa. Uhuru lift sanctions against Zimbabwe, na haya ni mambo ambayo yanafanya kusaidiana, tutapata kusaidia mataifa kama vile Zimbabwe. Hii ni taarifa mtazamaji ambayo unaipata katika gazeti la Daily Nation, ukurasa wa ngapi huu? Ukurasa wa 6. Uhuru lift sanctions against Zimbabwe. Kenya has recognized and regularized the citizenship of Shona people who settled in Kenya in the 1960s. Bado tuko magazetini, nikiangalia mbele naona new twist in Thika Tycoons murder probe. Kuna huyu ambaye ni Bwanyenye ambaye aliweza kuuawa katika hali tatanishi, na swala la kisa chake kinaendelea kuibuka na mengi yanaendelea kujitokeza kulingana na vile ambavyo uchunguzi unaendelea. Nikisonga mbele bado katika gazeti lenyewe la Daily Nation ukurasa wa 10 naona mystery of white helicopter in Baringo banditry attacks. Upande wa Baringo hali ya usalama si nzuri hata kidogo. Je, ningependa kujua upande wa Embu hali ya usalama iko vipi kule hivyo?
Wakati wa mwaka uliopita 2021, siwezi sema ni usalama, lakini tulipoteza vijana wawili ambao walipotea tu kwa hivi mambo ya, halikuwa jambo mzuri, lakini usalama siwezi sema ni uko mbaya sana.
Ukweli. Ukweli. Kwa hivyo mko katika hali sawa.
Yeah.
Ukweli kabisa. Na wakumbuka hawa wale ndugu wa Kianjokoma, na Mungu aendelee kuilaza roho yao mahali pema peponi.
Naam. Naam.
Katika opinion polls, mahali opinion ambapo watu hupewa nafasi ya kuandika na kutoa maoni yao katika gazeti tofauti tofauti. Gazeti la Daily Nation watu wamepewa nafasi pale. Wengi wameongea kuhusu why marginalized must now take their place in polls. Wanawake sio marginalized kufikia sasa.
Naam.
Nyinyi mnajihisi mko pale juu kufikia sasa. Will Russia sanctions work? Hapa hivi ni bado ni mambo kuhusiana na mataifa ya ughaibuni, ukurasa wa 10 na ngapi? 15. Mambo ya ughaibuni, vita vya Russia na Ukraine ambavyo kwa sasa wako katika maongezi kusaidia kupata jambo ambalo litawasaidia. Naona hapa hivi Bi Martha Koome, jaji wa mahakama ya upeo na vile vile rais wa idara ya mahakama. Time is ripe for specialized sexual and gender-based violence courts. Kutakuwa na koti ambazo zimetengenezwa, mahakama ambazo zimetengewa kusuluhisha mambo kama haya ambayo yanawahusu sana.
Naam.
Unajua, tukiongelea GBV mara nyingi huwa inawahusu kina dada sana. Sijawahi jua kwa nini. Vile sisi wanaume hatuongei tukikandamizwa.
Pia wanaume, pia wanaume. Naam. Nadhani kuwa ni vile mwanaume hapendi kuongea.
Ukweli.
Sababu unajua mwanaume akikua ama ile wakati alikuwa mdogo, alikuwa analia, anaambiwa mwanaume hafai kulia.
Ukweli.
Kwa hivyo alipokuwa mkubwa bado ako na hiyo mentality.
Hafai kulia. Yasifai kulia.
Hafai kulia.
Lakini siku hizi kumebadilika kiasi kwamba kama uko na ile hali ya msongo wa mawazo ama stress na unahisi unataka kulia, unangojea tu game ya Man U ikichezwa, wakishapigwa unalia. Hapo hivyo hakuna mtu atakwambia kitu.
Unalia yote.
Ulie yote. Sasa ulie hii ya Man U na ulie ile ambayo inakupatia stress.
Sawa wewe.
Na inakuwa shwari tena kabisa. Kenya's financial imperialism and curious lights from Kigali. Na pale upande wa Kigali, Rwanda, inasemekana kwamba kuna maendeleo sana ya kiuchumi na kisiasa na mambo kama yale. Na wabunge ambao sasa ni women rep kama wewe ambao vile wanataka kuwa, unaweza wapee rating gani? Kwa sababu kuna wakati walikuwa wanasikika sana, wakati kama nyakati za mwakilishi wa wanawake hapa Nairobi Rachel Shebesh ama aliyekuwa, wakati huo walikuwa wanasikika sana.
Naam.
Siku hizi mmenyamaza sana women rep, shida inaweza kuwa gani?
Sidhani, acha tuseme sio wote ambao wamenyamaza.
Miaka 5 imepita, bado sidhani nimesikia mswada bungeni ambao ulipelekwa pale hivyo na mwakilishi wa wanawake.
Naam. Naam. Naam.
Sija.
Lakini bado tunaweza sema nitarudi pale bado kwa uwakilishaji mbaya. Labda wanawake bado au wawakilishaji wa wanawake bado hawajaelewa kazi ambayo wanafaa kufanya.
Ukweli.
Lakini bado kuna wengine wazuri. Tunaona Sabina Chege pale Murang'a County anafanya kazi mzuri sana. Juzi alipewa award ya kuwa the best woman rep in the country.
Na alipona. Kuna wakati nilimwacha amelazwa hospitali, alafu siku ya Sagana Dheri nikamuona, sijui kuliendelea hiyo.
Nadhani. Naam. Hizo ni propaganda tu.
Ni kuona tuliona, sio mambo ambayo nasema kusema tu hivi hivi. Nilimuona akiwa hospitali, ilikuwa kwanza KNH. Na IEBC pia ikasema kwamba kesi yake inapelekwa siku nyingine kwa sababu ako na siku hii nyingine hakuwa Sagana.
Alikuwa hospitali. Hapa mi sikumuona.
Wewe ni wa Jubilee
Mi sikumuona. Sikumuona Sagana.
ama ulikaa huko nyuma sana?
Sikumuona.
Kwa hivyo hakuwa, tuseme alikuwa hospitali.
Tuseme tu alikuwa hospitali.
Ni sawa basi. Wajir leaders unite to push for Azimio win. Mbona kiongozi Raila Odinga?
Kiongozi Raila Odinga baba ni mtu mmoja ambaye anaamini na Anaamini kuleta Wakenya pamoja. Tumeona since sijui ni 1992 ama 1997 hajawahi lose hope.
Ukweli.
Anakuanga tu ule mtu ambao wa kupush, wa kupush na kupush. Kwa hivyo
Inaweza kuwa ni zawadi tunampa kwa sababu ya kutokufa moyo ama ni kiongozi bora.
ni kiongozi bora. Ni kiongozi bora manake pia alipokuwa prime minister tumeona mambo ambayo ameyafanya.
Mbona basi hatukumpa mwaka 2013?
Unajua kila mtu ana wakati wake na uongozi hutoka kwa Mungu.
Ukweli.
Na wakati wako ukifika, Ojwang, pia uongozi wako ukifika pia unapata uongozi.
Ukweli. Ukweli.
Labda wakati wake ni huu.
Ukweli.
Naam.
Viongozi wa Wajir ndio hao hivyo wanapata kutafuta jinsi ambavyo wanaweza kumsukuma mbele katika ile azimio yake ya kuwa rais.
Naam.
Hilo ni gazeti la The Star. MP Nasir Shabal supporters warned against political chaos. Tuongelee kuhusu siasa za amani mwaka huu wa kisiasa, kwa sababu mwaka huu ndo wa Kenya shakum si matusi, Wakenya ukuwa wajinga.
Naam.
Hapa hivi ndo unaanza kujua kuna Ojwang na kuna Maina, huyu si wa kabila letu ama huyu ni mweusi sana.
Naam.
Mambo kama hayo. Tuongelelee ujinga wa Wakenya. Huwa tunarushiwa kama urogi ama huwa kunaenda aje? Wakati wa siasa ndo tunakumbuka ya kwamba sisi si Wakenya, sisi ni Wakamba, sisi ni Wameru.
Sijui nini utuingia sisi wa Kenya tunasahau kwamba na kuhitaji baada ya uchaguzi, na si jambo mzuri hata kidogo.
Ukweli.
Lakini tunaona pia kuna vitengo tofauti ambavyo vinajitolea ili kuwezesha ama kuhakikisha kwamba hakuna vita katika after elections.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Tunaona kama tume la NCIC, that is National Cohesion and Integration Commission, wamejituma kimhanga, ama wasemaje Waswahili?
Wamejitolea muhanga kuhakikisha kwamba kuna amani.
Wamejitolea mhanga kuhakikisha kwamba kuna amani.
Na muona Commissioner Wambui Nyoto pale kama naibu.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo wanawake bado mko pale juu, mnaonekana.
Ni wanawake bado tu tupo.
Enzi za nyinyi kulia kwamba hakuna equality na equity ni kama zilisha. Mahakama, idara ya mahakama ni nyinyi bado mnaongoza.
Twapambana. Naam. Naam. Hatuwezi complain. Hatuwezi complain. Bado tunapambana, lakini bado hatuwezi sema tumefika.
Ukweli. Ukweli.
Naam, kwa sababu hatujaona mwanamke rais amejitolea.
Haya basi, kama hamwezi complain, mbona women rep aliyeko kwa sasa basi asiendelee na kazi?
Naam. Kuendelea na kazi kivipi?
Yeye bado achaguliwe tena kama women rep.
Kwa sababu kuna kukua hapo na kuna kuelewa kazi ambayo unafaa kufanya.
Kwa hivyo yeye haelewi vizuri.
Naam. Inaweza kuwa ile vizuri. Unaweza kuwa umechaguliwa, yes, na uweze kuwakilisha wanawake, lakini hauelewi mambo ambao wanawake wanatumia. Nirudi bado pale nikwambie uongozi hutoka mbinguni na si kila mtu ni kiongozi.
Wanapitia. Ukweli. Na wakati wako umefika.
Naam.
Mungu amesema wakati wake umeisha. Kwa hivyo raundi hii ni Bi Susan Gitari.
Naam, naam, naam.
Kweli kabisa. Haya basi, kabla tujengee katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie, leo ni siku ambayo tunasherehekea kina dada. Nakupa nafasi usherekee watatu, na vile vile pale nyumbani, mpenzi mtazamaji, pia wewe tunakupa nafasi ya kuwasherekea wanawake watatu katika maisha yako. Wanawake watatu ambao tunakupa uwape kipaumbele upate kuwasherekea. Nikiangalia pale katika mitandao ya kijamii, naona kuna mahali kumetokea ajali, mtu ananiambia hivyo hapa hivi kumetokea ajali upande wa DC hapo Jogoo Road.
Pole sana.
Usisahau mpenzi mtazamaji, bado habari kama hizi ambazo zinahitajika kujulikana bado unaweza kuongea nasi katika pale Twitter unapata KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OjwangMariam. Nilikutafuta Twitter nikakukosa.
Niko Susan Gitari.
@Susan Gitari. Unafaa uongeze hapo hivyo Embu 001.
Nitaongeza.
Ukweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, ndio nilikuwa nakwambia pia wewe tunakupa nafasi ya kupata kuwatakia heri njema, kuwafurahia, kuwasherekea wanawake watatu katika maisha yako. Katika maisha yako, Bi Women Rep ama Embu County MP, unasherekea wanawake wagani watatu?
Kwanza kabisa yeah, namsherekea mamangu akiwa pale Embu, na washerekea Na msherekea Bi Wambui Nyutu, ni menta wangu.
Najua mama yako ni wa kwanza. Ukweli.
Na pia nawasherekea wanawake wote wa Embu County na nawatakia siku njema ya International Women's Day. Na nawapenda sana, na mjue nyinyi ni watu wa maana.
Ukweli.
Nyinyi ni watu ambao mko na uwezo. That is why nyinyi ndio watu ambao sijui nitumie Kiswahili gani, to give birth, to multiply.
Wao ndo wanajaza hii dunia.
Naam, nyinyi ndo mnajaza, nyinyi ndo mko na uwezo,
Lakini hata sisi tunajaza, hamwezi jaza peke yenu.
mko na uwezo wa kumultiply. Kwa hivyo muende na multiply. Mnajaza aje? Nyinyi mnatuachia 200 asubuhi, jioni mnapata chai na chakula, mnapata tusha multiply hizo vitu.
Si ni hiyo 200 mlijaza.
Unakula vizuri. Lakini tumeongeza hiyo 200 ikakuwa kitu kingine. Kwa hivyo nawasherekea wote na nawapenda sana.
Ukweli. Ukweli.
Naam.
Haya basi, katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie, huwa tunakupa nafasi ya utusaidie sisi methali moja, tuhamasike kisha tufurahie. Alafu baada ya kunipa hiyo methali, nakupa nafasi ya kutupatia parting shot tukimalizia malizia.
Methali. Ojwang unanieka.
Hapana, ile ni desturi.
Wacha niseme hii yenye nakumbuka. Mla nawe hafi nawe, ila na mzaliwa nawe.
Ah, ukweli. Ukweli. Yule mzaliwa naye, lakini siku hizi watu wamebadilika sana, hadi mzaliwa naye utapata anakugeuka.
Ni ukweli, ni ukweli, lakini bado tunasema damu ni nzito kuliko maji.
Ah, ukweli. Ukweli. Haya basi, maana matumizi na vile ambavyo tunaweza kuwapa watu wa Embu waitumie.
Mla nawe hafi nawe ila na mzaliwa nawe. Nitatumia mimi na ni connect na manifesto yangu ambayo niko nayo pale Embu.
Ukweli. Ukweli.
Mimi nimelelewa hapo Embu na nayajua yale ambayo nimezaliwa Embu na nikalelewa Embu, naelewa mahitaji ya wanawake wa pale Embu.
Au kuzaliwa Embu alafu kalelewa. Ukweli. Ukweli.
Kwa hivyo nilikula na nyinyi, kwa hivyo nitakufa na nyinyi.
Niko na swali, niko na swali kwa sababu katika huu mjadala nimekusikia sana ukiwaongelea wanawake.
Naam.
Je, women rep akifika pale bungeni anashughulikia maswala ya wanawake pekee ama ni ya wakazi wote wa mahali ambapo anatoka? Utakuwa mjumbe wa wanawake pekee ama wa Wakenya wote?
Naam.
Kwa sababu usisahau kiti hiki cha women rep, hadi mimi mwenyewe karatasi ni sita nimeshika, hadi mimi mwenyewe nitakuchagua.
Nitakuwa. Ni ukweli utanichagua. Naam.
Mimi si mwanamke, mbona nitakuchagua?
Naam. Utanichagua, yes, lakini pia uko na bibi, uko na mama, uko na mtoto. Naam. Na huyo mtoto ni msichana. Kwa hivyo nikienda pale nawakilisha wanawake, nawakilisha youth, nawakilisha people living with disabilities. Lakini manake wewe unanipea kura kwa sababu uko na watu ambao unafaa kuwakilisha.
Wanahitaji uwakilishi mwema unaofaa na mwafaka kabisa.
Naam, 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 Ojwang. Naam.
Haya, tuko tumemalizia maana ya ile methali mla nawe hafi nawe.
Mla nawe hafi nawe ila na mzaliwa nawe. Kwa hivyo mimi nimezaliwa Embu.
Aha.
Kwa hivyo nitakufa na nyinyi.
Ehe.
Sijui kama nime
Iko sawa, umegonga ndipo.
Naam.
Haya basi, tupe parting shot tukimalizia malizia.
Kwa sababu ni wakati wa tunasherehekea wanawake, ningetaka tu kusema kwamba mwanamke, you are enough.
Ukweli.
Na wacha nitumie Kiingereza kidogo, you are complete before God.
Ukweli. Ukweli.
Kwa hivyo usiji doubt. If you want to do something, just go for it.
Ukweli.
Usikuwe na twatishi hata kidogo.
Ukweli.
Na jitume, jitume. Form ni kujituma.
Waulize hawa wanawake ni kipi kikusikitishacho?
Naam. Wataka kunieka. Sitaki kujaribu hiyo.
Kweli kabisa, mpenzi mtazamaji, uchambuzi huo wa magazeti umekuwa mtamu sana.
Asante.
Umekuwa mtamu sana huo uchambuzi wa magazeti ambao tumefanya naye Bi Susan Gitari ambaye anawania ama anagombea kiti cha mbunge wa Embu.
Naam, umekuwa mtamu.
Bi Susan Gitari pale hivyo anasema ni chama ni cha Jubilee, lakini anasema kwamba usichague chama. Na ni jambo ambalo pia mimi nasema usichague chama.
Kabisa. Naam.
Kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikila hii nchi yetu ni swala la suti.
Naam.
Tuchague suti.
Tuchague viongozi.
Kutoka juu hadi chini tunachagua. Bi Susan Gitari hapo hivyo katika mitandao ya kijamii wanakupata wapi?
Facebook Susan Gitari, Instagram Susan Gitari 17, Twitter @SusanGitari.
@SusanGitari pale upande wa Twitter, @Ojwang Mariam, @KUTV_Kenya. Tunaendeleza huu utamu wa makala ya TBT baada ya kuingia madukani muda kiduchu, alafu tunarejea.
Asante.